Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni siku ya jana nilikupatia taarifa kumuhusu msanii Wizkid L kutupa alert ya kuwa huenda akatumbuiza Madison Square Garden Multipurpose Indoor Arena ya New York nchini Marekani, ambayo ina uwezo wa kubeba zaidi ya watu 20,000, na msanii huyo kwa msanii wa pili kutokea Afrika baada ya Burna Boy ambaye tayari amekwisha kufanya hivyo tangu mwezi April. Na nilikwambia haitachukua muda mrefu sana baada ya Madison Square Garden kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kuuliza kuwa ni msanii yupi afuate kwa kutumbuiza katika eneo hilo na kutajwa Wizkid L, naye pia kuishia kwenye Insta story. Nikakwambia kuwa kwa hiki ambacho amekifanya haitachukua muda mrefu sana, tutafahamu tarehe rasmi ambayo Wizkid atatumbuiza hapo, na hayakupita hata masaa Wizkid kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, lakini pia hata ukurasa wa Instagram wa Madison Square Garden, yani MSG, wakathibitisha rasmi ya kuwa Wizkid atatumbuiza Madison Square Garden siku ya Jumatano ya Novemba 16 kwa mwaka huu wa 2022 na kutangaza tarehe rasmi ambayo tickets zitaanza kuuzwa rasmi. Tickets za tamasha hili zitaanza kupatikana kuanzia siku ya Ijumaa ya Septemba 30 na mashabiki wakae vizuri. Sasa kuna hii video ambayo mwaka 2021, kipindi ambacho msanii huyu anaweka historia ya kuijaza O2 Arena back to back, mashabiki 60,000 kwenye phase tatu ambazo ali sold out ndani ya dakika kadhaa tickets kabla ya tamasha lenyewe kufanyika kwa mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Sasa kwenye phase ya tatu, baada ya kutumbuiza, yani kumalizana kabisa na O2 Arena, kuna hii video ambayo anaonekana alikuwa na DJ Tunez akatangaza kwamba ni zamu ya nchini Marekani, Madison Square Garden atahusu na kuwa anaamini ata sold out tickets ndani ya sekunde 2 tu. So watu wanasema ni kama tabiri ambazo alikuwa amekwisha kuzifanya, kwani baada ya hapo tuliona Burna Boy akahusu kwa kufanya performance aka sold out, na hii ni zamu sasa ya msanii Wizkid L. Je, tickets zitakapoanza kuuzika ata sold out kwa hizo sekunde 2 ambazo yeye amezisema? Ukumbuke hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza pia kwa msanii Wizkid L kwa nchini Marekani kukutana mashabiki, idadi kubwa mashabiki zaidi ya 20,000 ukilinganisha na vile ambavyo amekwisha kufanya kwa Ufaransa, lakini pia Uingereza na kwa nchini Marekani. Kama nilivyokuambia, Madison Square Garden ni sehemu ambayo inaheshimika kwa mastaa wakubwa tu nchini Marekani ambao tayari wamekwisha kuweka rekodi hapo, na baada ya Burna Boy ni zamu ya Wizkid L. So kaa vizuri, hiyo itakuwa ni Novemba 16 na nitakusogezea uchambuzi wa kile ambacho atakifanya msanii huyu. Hii hapa ni SNS Mini Gen.
America, I'm coming back, New York, Madison Square Garden, 20,000 people, baby. Boom.
Yeah.
Stop boy. I'm gonna sell out in 2 seconds. Oh.